Tukisonga mbele ni kwamba wakazi katika kaunti ya Uasin Gishu wana fursa ya kipekee ya kupimwa na kutibiwa magonjwa sugu bila malipo.
Na matibabu hayo yatafanyika kwa muda wa wiki moja kwenye kampeni ya kuwahimiza Wakenya kujitokeza mapema kupimwa ili kupata matibabu kwa wakati unaofaa.
John Wanyama anaangazia hayo moja kwa moja kutoka kaunti ya Uasin Gishu. Wangapi wamejitokeza, Wanyama, ili wawe ni wenye kufaidika na vipimo hivyo, wao ni wenye kujua siha na maumbile yao yako vipi?
Naam, Hassan Rashid hapa katika hospitali hii ya St. Luke's wanasema kwamba wanaendeleza shughuli hii kwa takriban ya mwezi mmoja kuhakikisha tu kwamba wanawapima na kuwatibu wale wagonjwa ambao watapatikana na shida yoyote. Na kufikia sasa tumeweza kuona takriban wagonjwa 300 ambao wamefika katika maeneo haya tayari kupata kupimwa na kupewa matibabu na madaktari kutoka sehemu hii. Na tumearifiwa kwamba wale ambao wote wamefika hapa, pengine tuzungumze na usimamizi wa hospitali hii. Mbona mmejitokeza kuwapima wagonjwa ama Wakenya? Hatuwezi kujua hususan kama ni wagonjwa, lakini kuwapima na iwapo wanapatikana na matatizo yoyote ya kimwili basi mnawatibu. Mliamua kwa nini? Anza kwa majina yako.
Kwa majina naitwa Thomas Ndolo, mimi ndio msimamizi wa hospitali ya St. Luke's Orthopedic and Trauma Hospital. Wakati huu tunaidhinisha miaka 10 ya huduma bora zaidi hapa Bonde la Ufa na Kenya kwa ujumla, na tuliamua tukaweze kuwashirikisha wananchi wale huwa wanakuja na wale hawakuji, na tumeweza kupata wagonjwa kutoka mbali kama West Pokot, na kila wanapokuja hapa tumekuwa tunaona zile magonjwa tunaweza kushughulikia huko ndani. Tunataka pia wapate kupata nafasi ya kuweza kuonekana na madaktari na kupimwa, na vile watapatikana na magonjwa tuweze kuwatibu, kwa sababu ni wakati wetu wa kusherehekea miaka 10 ya huduma bora kwa watu, kwa wananchi.
Naam. Pengine ni magonjwa kama gani ambayo mnawatibu? Kwa sababu wale ambao tumezungumza nao wanasema uchumi umekuwa mbaya, hawana hata pesa ya kwenda kutafuta pengine kupima hospitalini.
Tukiwa ni hospitali inayohusika na mifupa na viungo vya mwili, bado tunaelekeza zaidi upimaji wetu kwa mambo ya kawaida, kama vile tuko na wellness clinic yenye inaangazia ubora wa mwili kwa ujumla, inaangazia magonjwa yaliyo mazito mazito kama kansa na magonjwa yenye ya kupooza, magonjwa yenye inahitaji zaidi vipimo vya hali ya juu, ndio tukaweze kuwapa ushauri ulio bora katika matibabu.
Naam.
Yes.
Naam, asante sana. Pengine tuzungumze pia na daktari. Daktari, umeona wagonjwa wangapi kufikia sasa na pengine ni magonjwa yapi ambayo yamejitokeza kufikia sasa?
Okay. Hasa tangu jana naitwa Dr.
Tuanze kwa jina daktari.
Machuma Brian. Mimi ni daktari katika hospitali ya St. Luke's Orthopedic and Trauma Hospital Eldoret. Sasa tumeweza kuona wagonjwa takriban 400 jana, na leo tumeweza kuona leo tayari tumeona karibu wagonjwa 100, 150 leo. Tunatarajia kuona wagonjwa karibu 400 leo. Na wale wagonjwa ambao tumeweza kuhudumia ni watu ambao wako na shida kama magonjwa ya kudumu kama shida ya sukari, pia kama shida la shinikizo la damu au kwa lugha ya kimombo hypertension ama high blood pressure, na pia magonjwa ya muda mfupi kama homa ama kama kiungulia. Tunaweza kuwahudumia, wanapata matibabu haya kwa bure, wanaweza kuona daktari bila kulipa chochote. Alafu pia tunawafanyia vipimo kidogo na pia tunaweza kuwapatia dawa, zile dawa ambazo tunaweza kuwapa tunawapa, pia wanaweza kupona. Matibabu haya yote tunawapa kwa bure.
Na pengine unafikiria nini imefanyia ama imechangia idadi hii ya watu kujitokeza hivi kwa wingi? Si kawaida.
Uchumi pia umekuwa mgumu, mwaka huu umekuwa mgumu kwa Wakenya wengi na uchumi umekuwa mgumu kidogo. Hasa hiyo ndio nadhani kuwa imechangia, kwa sababu unapata kwa wagonjwa wengi hawawezi, wanaona kwamba kuna vikwazo kwa maneno ya pesa, ama pia sasa zingine unapata mtu inabidi apime aone kama ataweza kununua chakula, ataweza kununua mafuta ama anaweza kuja hospitalini. Hasa kile ambacho naona kimefanya wagonjwa waje kwa nambari hizi ni kwa sababu wameweza kuona kwamba matibabu yao yanapeanwa kwa bure na wakati huu mgumu.
Naam. Naam, pengine mtazamaji mahali popote ulipo, tunaambiwa kwamba hatuna muda, lakini tutaendelea kuzungumza. Kuna wagonjwa ama wale ambao wamefika hapa tayari kutafuta matibabu kutoka hospitali hii ya St. Luke's ambao wanasema wanasherehekea miaka 10 ya huduma yao, kuhakikisha tu kwamba mwezi huu mzima basi watakuwa wanatoa huduma yao bure kwa Wakenya mahali popote walipo na matatizo yao tofauti kama vile kansa, shinikizo la damu, sukari, basi wafike hapa ili waweze kutibiwa. Na kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mpenzi mtazamaji, tunachukua fursa hii tupunge unyunyu kidogo tu, basi tutakuja kwenu Rashid na Hassan watakuja kwenu mkuendeleza na taarifa zingine kutoka pembe zote taifa hili na hata katika ruba za mataifa. Usiondoke.